Maeneo yote yote hayo unayoyaona yote yote mpaka kule upande wa kwenye mpapai kule. Yote yale maeneo unavyoyaona yale yote ni ya eneo hili hapa, nyumba hii. Hata ukirudi hapa kwenye bustani unakuona mboga mboga pale, tunaacha kwenye mboga mboga, ukirudi kwa hivi tena kidogo pembeni walipokuwa wale mbuzi wale, umeona sehemu yote walikuwa wale mbuzi pale, kote ni eneo hili lote, lakini tunaoishi ndani ni wachache. Sawa. Okay. Twende. Karibu. Hapa ndo nyumbani, jisikie huru kabisa. Jackie. Huyu ni mpenzi wangu. Mpenzi. Yule ni Jackie anaitwa, ni mfanyakazi wetu hapa ndani.
Ai. Ofisi yako uko wapi?
Mpenzi, inabidi uzoee. Yeye ndio alivyo. Akili kama
Mbona akili kweli wewe mwanaume? Hata aibu huoni? Una akili wewe? Hebu fikiria majirani wanaokuzunguka mtaani wanakuangaliaje? Mchana kweupe unaingiza malaya ndani mwanaume.
Kwa hiyo sasa umefikia hatua unanitukana, si ndio? Kwamba humu ndani wote sisi ni wanaume, si ndio?
Mimi ni mke wako wa ndoa. Nina pete ya ndoa. Nina cheti kipo ndani na kumiliki. Makubaliano yetu hayako hivyo.
Makubaliano, si ndio? Makubaliano wakati unanitukana, si ndio? Ni makubaliano gani mpaka unanitukana? Mimi sina akili mbele ya mpenzi wangu, nini unanitengenezea? Nilishakwambia kama unakumbuka, umeuwasha moto na mimi nitauwasha moto zaidi ya moto uliowasha wewe.
Wewe kaba, usiniangalie mimi kama hivyo. Stupid.
Mpenzi wangu kahaba, si ndio? Tena kwa mara nyingine tena unazungumza tusi mbele yangu. Mpenzi wangu kahaba. We kikaragosi. Kikaragosi mchafu wewe. Chunga mdomo wako. Chunga mdomo wako nakwambia.
Makubaliano yetu yalikuwa hayasemi hivyo. Jiheshimu mwenyewe.
Naona sina muda mchafu kuongea na mtu kama wewe. Kikaragosi kama wewe, sina muda mchafu wa kuongea na mtu kama wewe. Mpenzi, tuondoke.
Ivan.
Kabisa, sorry kwa kupotezea muda.
Bila samahani.
Najua ulikuwa na kazi zako, lakini naomba kuongea nawe dakika chache tu.
Usijali, unaweza kuongea tu.
Okay. Last time niliongea na wewe vibaya kidogo. Baada ya kukuta kwenye mazingira fulani. Leo nimekuja kwa ajili ya kukuomba msamaha kwa kile kilichotokea na kukuambia ukweli. Ukweli ambao uko wazi ni kwamba mimi na Ivan hatuna mahusiano ya kimapenzi. Ila Ivan ni rafiki yangu sana sana sana, muda mrefu. Na mimi ndo nayempenda sana Ivan. Na wish kama siku moja aje kuwa mume wangu.
Hmm?
Yeah.
Mbona kama unanichanganya?
Yeah. Ni kweli, lazima usinielewe. Lakini ukweli ambao uko wazi ni sisi hatuna mahusiano, ila mimi nampenda sana Ivan. Na nilikuwa natamani awe mume wangu, lakini hicho kitu nimegundua kuwa haiwezekani. Ivan anakupenda sana wewe, na wewe unampenda Ivan. Anakuhitaji wakati huu. Nakuomba sahau yale yote yaliyotokea, sahau kila kitu ambacho niliongea. Niliongea kwa sababu ya wivu wa mapenzi ambao mimi ninao, ila sio kwa sababu tuna mahusiano.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Ivan sio mume wako, si ndio?
Sio mume wangu na hajawahi kuwa mume wangu, lakini pia hatujawahi kuwa na mahusiano. Ila nampenda sana Ivan. Ni hivyo tu.
Okay, sawa. Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana. Nashukuru kwa taarifa zako.
Asante, nimefurahi kukutana na mtu mwelewa.
Karibu sana.
Thank you. Karibu kwetu.
Asante, nitakaribia karibu na wewe. Ivan, usione kama ni ghafla sana mimi kukuita hapa. Lengo langu mimi ni kuomba msamaha wewe kwa yale mambo ambayo yalikuwa yametokea. Yule mwanamke aliyetukuta juzi nimekutana naye tena na kanielekeza kila kitu. Kwa hiyo mpaka muda huu nimefahamu ukweli wote kwamba hakuwa mkeo ila ni jirani yako tu. Shida ni kwamba anakupenda sana, ndio maana alipotukuta alituletea vurugu kwa sababu ana wivu, si unajua mapenzi tena. Kwa hiyo mpenzi wangu, nakuamini.
Labda mimi niendelee kusema kama nilivyokuwa nikikwambia awali kwamba wewe ndo kila kitu kwangu na wewe ndo mwanamke ambaye umeushika moyo wangu. Nakupenda sana. Hakuna mwanamke mwingine ambaye anaweza kuichukua nafasi hii. Nakupenda kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye naona kwangu unanipa furaha. Wewe mwanamke ambaye nakuona kwenye maisha yangu umekuja kwa ajili ya kunifanya mimi nifike pale ninapopahitaji. Hivyo sitohitaji kabisa kukaa mbali na wewe na kukukosa. Na ndio maana hata ile jambo lilivyotokea kiukweli liliniumiza sana. Lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka muda huu umeujua ukweli Ni jambo zuri sana kwangu. Najisikia amani na furaha kwa sababu umeujua ukweli uliokuwa sahihi.
Mimi sipendi uwe hivyo kwanza ujue. Yaani unaongea, ndio najua upo sawa nilikosea, ila sipendi uwe hivyo. Napenda uwe happy muda wote.
Yeah. Okay, usijali. Ila nakupenda sana.
Nakupenda pia kipenzi.
Kweli.
Kwa hiyo, yaani kuanzia sasa hivi mimi nakuamini asilimia zote.
Kweli.
Ndio.
Basi nashukuru kusikia hivyo.
Ila sitaki uje univuruge.
Ah, usijali kuhusu hilo. Mimi tena. Eti, njoo basi kipenzi changu. Sasa kuna surprise nimekuandalia. Nataka nikutoe out.
Wow.
Kuna ka surprise fulani hivi. Amazing sana.
Sawa.
Ah, tuondoke.
Okay, sawa.
Vipi?
Salama.
Salama.
Eh.
Sawa sawa. Salama.
Kwani kuna tatizo lolote?
Ya, lipo. Wewe ndio dada kuchukua wake za watu, si ndio?
Kwanza siwafahamu, tufahamiane kwanza.
Amefahamu. Sasa mwanangu, nataka nikuonyeshe unataka unapigwa vipi jando bila ganzi.
Ah ah. Shida nini kwani? Mbona sielewi?
Tulia omboi, acha mapepe.
Sawa.
Jamani, shida nini? Mbona mimi sielewi kitu hapa, mnanichanganya.
Wewe sio dada kuchukua wake za watu.
Mimi mke wangu ni huyu.
Kwa wewe unachukua baridi, si ndio? Unachukua poa poa. Unazoeana. Nyanyuka, nyanyuka, vipi unachukua baridi?
Vipi kwani?
Tulia hapa kwanza wewe. Fani.
Shida nini?
Sio shida nini? Wote tembea na wake za watu.
Jamani, taratibu jamani.
Nakwambia tulia.
Jamani. Kama mnataka hela mimi nitawapa jamani, tatizo nini?
Hili swala halikuhusu. Babu tulia basi, mke wako nini?
Mwacheni mke wangu jamani.
Mke wako nini? Sasa nikwambie kitu. Huyo mkeo au ni wangu maseo atampididi.
Hapana, msifanye hivyo.
Bega tu.
Nitawapa kila chochote mnachotaka, nitawapa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Nakaa.
Poa, si ndio? Tunazoeana, si ndio? Tunazoeana kuuliza.
Unamuumiza mwache huko.
Wewe tulia wewe. Wewe malaika mtondo nini wewe?
Mbona kama hivyo?
Tunazoeana, si ndio? Macho kama babu yako ya shamba. Oya mbo usinilie kama nitakuonea huruma babu. Natoa poa poa, si ndio? Oya, wewe sio dawa kuchukua na kiza watu. Wewe sio dawa kuchukua na kiza watu, si ndio? Wewe sio dawa kuchukua na kiza watu.
Hapana, hapana.
Sasa nakwambiaje? Yaani wewe na mkeo wote mkizingua nitawapididi. Unatoa baridi.
Hapana mke wangu.
Wote wana za watu, si ndio? Eh, napiga kaa kimya babu, kaa kimya.
Hapana.
Mathayo mstari wa 12. Wewe, si kwa tushega tu mwanangu, si kwa tushega tu. Alafu baridi. Msamaha.
Mwache mume wangu.
Wewe kushika mimi tako. Wanipiga tako mimi. Wewe malaika nini wewe?
Mwacheni mke wangu jamani.
Oya babu, tulia, tulia. Mwachane ishi naye wewe. Ishi na huyo bwana wako.